Unaweza ukaendesha Toyota Harrier kwa siku moja tu ambao utaamua kutumia shilingi 500 yako vizuri.
Nimeupokea kwa furaha kubwa zaidi. Seven Fruit ndio mchezo wangu mama naupenda kucheza sana.
pmbet.co.tz ili uweze kuingia kwenye kinyang'anyiro na kwenye familia.
Kevo, uko vizuri?
Niambie Zai. Niko bie kabisa.
Wananchi hamna jambo dogo kama Wazaramo.
Kwanza umekunywa supu, umekunywa supu? Kama umekunywa supu basi tuseme alhamdulillah. Supu tutaendelea kunywa sana. Nikuhakikishie tu supu tutaendelea kunywa sana. Nimeangalia zile timu zote ligi kuu zilizobaki msimu huu. Kiukweli hakuna yenye quality kushinda Yanga. Hakuna timu yoyote ina uwezo kutofunga Yanga. Kama kuna mtu yuko championship labda ndo aje atu surprise. Kwa wale waliobakia sijamuona hata mmoja wa kutupokonya ubingwa. Kwa hiyo hizi supu za ngamia zitaendelea. Kolo ashakufa mara 5. Kolo ameshakufa mara hizi 5. Mara ya 6 tumeshaanza kuongea na tajiri aanze mipango ya kumnunua tembo kutoka mbuga za wanyama. Leo tunakunywa ya ngamia. Tukimchabanga Kolo mara ya 6 kwenye ngao ya jamii. Kuna siku tutakunywa supu ya wanyama pori hapa Jangwani. Kama sio ya nyumbu basi ya tembo.
Mmeenjoy kiasi gani wananchi?
Sisi kama kawaida kwetu furaha muda wote, tunaendelea kuenjoy na tutaendelea kuenjoy. Hii ni supu karibu ya 7 tunakunywa Jangwani. Supu ni utamaduni wetu. Supu ni jadi yetu na tutaendelea kunywa.
Ilianzia kwenye 5 lakini
Ilianzia kwenye 5, ikaja kwa klabu Africain, ikaja kwenye Belouizdad. Yaani hii supu ni unquenchable kwa Yanga. Kwanza tuna eneo la kunywa supu. Wewe just assume majirani wanapika supu, wanakunywa wapi? Bunju. Majirani Jangwani wewe Jangwani kwao.
wapo baadhi.
Labda wanywe Kariakoo pale na wapiga debe na machinga. Majirani sio tu supu, hata eneo la kunywa supu hawana. Kwa hiyo swala la kwanza kunywa supu ni ngumu kwa sababu sehemu hata ya kunywa supu hawana. Sisi supu ni jadi yetu. Wewe umekunywa, kameramani wako amekunywa, na wote walioambatana nao wamekunywa. Hii supu hadi makolo wanakunywa. Umeona watu wa kolo hapo wamekuja kibao tu, wamekuja kunywa supu. Kwa hiyo supu ni jadi yetu na tutaendelea kunywa.
Sawa, mkiwa mnaendelea kunywa supu, mna mchezo wa fainali mbele yenu dhidi ya Singida Black Stars. Mkichukua kombe la CRDB, mnafikisha makombe 5 kabatini.
Yaani
Tutawahesabu kama watu wenye treble.
sasa treble ni matatu. Hiyo sasa utaita quadra, utaitwa fiftara, wewe mwenyewe ndio utavyoamua kuita. Makombe matano ni lazima. Kelele nimeanza kuzisikia mtandaoni wanasema Yanga na Singida, hiyo mechi tayari Yanga ashachukua kombe. Wakati wao wamecheza na Singida walishindwa nini kumzuia ili sisi tusicheze na Singida? Na tuna jambo moja tu la kuwashauri wale wote ambao wanajua kwamba Singida atatuachia kombe, kwa sababu sisi Yanga tumezoea kushinda dhidi ya Singida. Na hapa tu jibu moja, wapande boti waje wawasaidie Singida Zanzibar. Yaani hiyo ndio option pekee ya kuwasaidia Singida sisi tusichukue kombe la 5.
Kwa hiyo mnawaita.
Wapande boti waende kwenye kambi ya Singida wakawasaidie. Mbali na hapo, sisi tukiona kombe uwanjani tunachukua. Kombe lilikuwa uwanjani dhidi ya Simba, tumechukua. Kombe lilikuwa uwanjani dhidi ya Azam Ngao ya Jamii, tumechukua. Kombe linaenda kuwa uwanjani dhidi ya Singida, tunalichukua. Kuna raha ya kuchukua makombe na kuna raha ya kuchukua kombe dhidi ya Team Giant. Tumeanza kuchukua kombe msimu huu dhidi ya Azam Ngao, tumechukua kombe dhidi ya Simba liko uwanjani, ligi kuu ya NBC, tunaenda kuchukua kombe dhidi ya Singida Black Stars. Just assume makombe yanakuja uwanjani muda unacheza na top 3. Kwa sababu top 3 ya nchi hii au top 4 unaiongelea Yanga, Simba, Azam na Singida. Na wote hao watatu Yanga tunaenda kucheza mechi kukiwa na kombe uwanjani na mbili tushachukua makombe, bado hiyo ya Singida.
Watu wanaamini ni mechi nyepesi kwa sababu Singida mmekuwa mkimfunga sana. Wao wanaamini fainali ngumu.
Kwanza notion ya kusema ni mechi nyepesi ondoa. Mechi yoyote ya fainali inakuwa ngumu. Na tukiacha unafiki na uongo, ukiitoa Yanga angalau kidogo, sijaona timu nyingine yoyote Tanzania kama Singida wanaamka vizuri wanaweza kushinda. Ukiitoa Yanga peke yake, kwa sababu hapo unaongelea mchezo wa quality mbili, Yanga wana quality, Singida wana quality. Ukitutoa sisi na Singida, hakuna timu yoyote Tanzania yenye quality ya kushindana na hizi timu mbili. Kwa hiyo tegemea kwenda kuona fainali dume kweli kweli. Lakini mwisho wa siku Yanga bingwa.
Wananchi kwenye shughuli hamna jambo dogo. Mashabiki ni wengi kweli.
Sasa wewe Yanga hatujai kuwa na jambo dogo. Si walisema sisi tunacheza sinema, miongoni mwa vipindi vya sinema ndo hivi. Yaani tuko kwenye sinema la supu.
Hii sinema gani? Hii sinema gani?
Tuko kwenye sinema la supu, tutakuja kwenye sinema la parede, tutakuja kwenye sinema Zanzibar. Yaani huu ni mwendelezo wa sinema. Unajua kwenye channel zile za sinema ukiingia utakuta hapa kuna maigizo, hapa kuna ngonjera, hapa kuna vibwagizo, hapa kuna matashtiti, hapa kuna sijui nini, takriri. Kwa hiyo hichi ndo kipindi cha kwanza cha sinema. Hichi ndo kipindi cha kwanza cha sinema. Wewe Sekeli wewe, unakunywa supu una hata medali kata. Leta medali kuvalishe supu.
Nakosaje medali?
Medali
Shabiki mwenye medali.
Shabiki mwenye medali ya supu. Shabiki mwenye medali. Yaani sio wachezaji tu, mpaka mashabiki wanavaa medali.
Mashabiki wenye medali.
Mpaka mashabiki wanavaa medali.
Hii ndio Yanga bwana.
Hii ndio Yanga bwana.
Wewe unakunywa supu huku una medali shingoni.
Yanga mia. Yani supu, medali shingoni kama unaona kama hivi. Na mimi niwaambie tu kwa ligi yetu, kwa nchi yetu, kwa taifa letu, hamna kama Yanga.
Kwa nini?
Kila tunaona kama hivi, unaona mashabiki wa Yanga tunasherehekea ushindi wetu, tunagonga supu. Tumeanza na supu, tunamaliza na supu.
Sawa, ukiwa umevaa medali, ladha ya supu unaionaje? Lakini pia furaha na hisia zako zikoje?
Hisia zangu ni kubwa sana, hasa kwa mtu ambaye amenikabidhi medali. Nafarijika sana kuona anathamini mchango ambao mimi naufanya kwenye timu yangu. Ni pongeza sana kwa Diarra ndo amenipatia medali, akanambia wewe unastahili kuwa na medali. Kwa hiyo kikweli nasikia raha, nasikia mimi mshindi kabisa kwenye ligi hii. Yeah.
Wananchi mmejitokeza kwa wingi sana hapa.
Na
Wananchi mmejitokeza kwa wingi sana.
wananchi ni wengi kama hivi, umeona toka asubuhi wamejaa na bado wanaendelea kuja kwa sababu simu ni nyingi zinaita na supu bado nyingi ya kutosha. Masufuria bado yanaendelea kutengwa mengine. Kwa hiyo niwaambie tu popote pale mlipo, sogeni, bado hamjachelewa. Mambo yanaendelea. Hii ndio Yanga Afrika. Yeah.
Nyie na shughuli damdam.
Na
Nyie na shughuli.
ndio
Young Africans na shughuli ya wote.
dam dam, Yanga na shughuli dam dam.
Mmechukua kombe mbele ya mtani. Supu ilianza pale ambapo mliwafunga goli 5. Kuna ushabiano fulani
Yani mwendelezo yetu, ujue Yanga na supu, watu hawaelewi maana ya supu hii. Hii supu maana yake sisi ni Yanga, yani lazima unaipata hapa. Nguvu unayopata hapa ndio tunasababisha timu yetu tunapata matokeo. Tumepata ushindi mbele ya mtani na ndio katukabidhi kombe mtani wetu. Na tukatupa pointi zake zote 6 katupa. Hata moja ibaki nayo. Kwa hiyo kuna ligi 10, kuna timu 16 kuna ligi yetu. 15, yes. Ukimtoa Yanga timu 15. Yes, kwa hiyo katika timu zote, hebu fikiria katika timu zote za ligi ni timu tatu tu ndio ambazo zimeweza kuepuka kugawa pointi 6, lakini hao wengine wote wamegawa pointi 6. Kwa hiyo Yanga ni mbingu na ardhi katika ligi yetu na watu wengine.
kwamba mnamudu sana Simba au
Hapa mimi naambia Simba Simba mimi najua wana timu nzuri, lakini kwa ligi ya sasa hivi kama wataenda kuwategemea wachezaji wao walionao walioshindwa msimu huu, watasema wenyewe wanajua, wakabaki nao, hiyo wavunje timu anze upya. Pale timu hamna.
bado wanajenga timu?
Waenda kujenga timu, lakini msimu huu nimeona wachezaji watatu tu kuna ligi ya kuna timu yao, wachezaji watatu tu. Kwa hiyo wabaki na watatu, wengine wote waotoe ili waendelee kujenga timu.